Umetoka kwenye taifa na of course ukizingatia sasa hivi kwa mfano Afrika Mashariki ni watu wachache sana ambao wapo kwenye ligi kubwa za soka duniani. Na Afrika kuna vipaji vingi sana. Unadhani vijana kama wewe wanahitaji kufanya vitu gani ili waweze kufika huko? Kuna watu wana vipaji sana na nini?
Ndio, tuna vipaji mingi sana hapa nini huku East Africa, na nafikiria tu ni bidii na kujitolelea. So kama sisi tumefungua njia hivi, kuna wachezaji wengine pia wameenda, kuna Samatta hapa Kenya pia kuna wale walitufungulia njia, kuna kina Dennis Oliech, Mariga na wengineo. Ni tu kutia bidii, na unajua pia kuna vitu vingi kwa mpira ambao watu unafaa ukate tamaa.
Okay, kama
Kama vitu kama unajua kama wewe ni mtu wa kunywa hizi nini pombe, vitu kama hizo. Kuna muda wa kutumia hiyo pombe, so kama unaenda kama bado unacheza ni vizuri unaviweka kando, alafu ukimaliza siku ile utamaliza utaretire, una hiyo muda wote wa kufanya mambo yenye unataka.
Okay. Kwa hiyo ndio hivyo vitu kama vya kujiepusha na vitu vya anasa anasa kwa sana. Okay. Lakini pia kuna namna ya kujipromote mwenyewe labda kupitia social media. Sasa hivi tuko kidijitali.
Naweza sema saizi kuna Supersport, kuna Supersport ambayo imeingia nafikiria hapa East Africa kuna Supersport. So ni wachezaji tu watie bidii, hata si kwa game peke yake, mazoezi pia, kwa maanake kuna scout wengi wanaangalia saizi, na kuna scout wengi wanaulizia pia, wanauliza kila mara mi huuliziwa, kuna wachezaji wengine huko pale unatoka, nasema kuna wachezaji wengi, wengi sana wazuri. So ni watu wanaangalia, wengine mpaka uniuliza kama wanaweza kuja, nawaambia mnaweza kuja, wanakuja wanatembea, wanaangalia kama timu za taifa zikicheza, wanakuja kuangalia. So huwezi jua. Sasa ni kuambia tu hao wachezaji wengine, unajua ufanye bidii kwa kila jambo unalofanya, iwe ni mazoezi, iwe ni mechi, unatia tu bidii.
Okay.
Hauwezi jua nani anaangalia.
Sawa sawa. Na ulishawahi kuappoint wachezaji kwamba baada ya wewe kuulizwa bana kuna watu gani huko ulikotokea, ukawa point ukasema mchukueni huyu au jaribuni kumtazama huyu?
Wengi sana, wengi sana.
Kweli?
Lakini mi huwa sipendagi nitoke niseme ati nilimchukua huyu na huyu.
Sawa.
Kuna yenye nimejaribu nikaoneshana na wakachukuliwa na wanacheza kule. Lakini sipendagi mimi mwenyewe nikuja niseme nisaidie huyu na huyu, si fresh.
Ni kweli. Na ni wa Kenya?
Kuna Wakenya, kuna wengine marafiki zangu pia kutoka nje pia.
Okay. Okay. Samatta mnafahamiana pia?
Samatta namfahamu, namfahamu.
Okay. Na umekuwa ukimfuatilia kwa muda mrefu, labda una chochote ambacho umekuwa ukikiona kwake kama kipaji na nini?
Naweza sema hii msimu kwanza nimesikia sana amekuwa anafunga, amekuwa na msimu mzuri. Alafu pia amefungia fungia Tanzania national team. So nafikiria yeye ako vizuri, ni mchezaji mzuri na akiendelea na huo bidii, nafikiria atafika mbali.
Okay, umeshaangalia game zake lakini?
Nishaangalia Europa League, niliangalia.
Kuna kitu gani ambacho unadhani anacho cha tofauti au kizuri sana uwanjani kila unapomwangalia?
Nafikiria ako na speed, alafu technique pia ako na.
Okay, sawa. Bana, nimekuwa nikiambiwa kwamba Kenya wanashabikia sana Arsenal kuliko timu nyingine yoyote ya England. Na wewe pia niliwahi kuambiwa uliwahi kuhusishwa na Arsenal kukuita au kukutaka. Ni kweli kwanza?
Ndio, ni kweli. Mara kadhaa Arsenal washakuja, lakini nafikiria bei ndio ilikuwa kwao ngumu kulipa.
Wewe ndio uliwatajia price ambayo unaitaka.
Si mimi, club.
Klabu ya klabu ya kawa.
Yeah, club, yeah.
Okay.
Club ya kwangu ndio ilikuwa na inaambiwa nataka hii, sasa labda kidogo wako na labda mingi ama kitu kama hiyo.
Walikuwa wanataka kiasi gani?
Sikujua lakini sikujua lakini walikuwa wanataka aje, lakini washakuja na kushakuwa na interest.
Okay. Wewe hiyo moment ilikuwaje kwako? Kwa sababu najua kama uko kwenye Tottenham, klabu kubwa zaidi ikija kidogo unapata mshawasha. Moment yako hiyo moment ilikuwaje kwako?
Mi kwangu ni kawaida tu.
Kawaida kwa maanake unajua vitu zote zinatendeka ni naweza sema ni bidii, ndio ni bidii yako, lakini pia ni kwa uwezo wa Mungu.
Sawa.
Sasa mimi naamini ukiendelea na bidii yako ile alafu na uwezo wa Mungu, chances zitakuwa zinakuja.
Okay. Au kuwahi kupata mshawasha kama bana Arsenal wamekuja kabisa wananitaka mimi bana nienda kwa ile yote. Au kuwa na mshawasha kabisa?
Hata.
Kabisa.
Hata.
Au kuwa na papara kabisa?
Hapana, nilikuwa nimetulia, nilikuwa nasema tu siku moja itakuja, na nafikiria hiyo kwenda Tottenham pia ilikuwa ni timu kubwa, saa ndio maana sikuwa na hata na wasiwasi.
Ah, okay. Kuna wengine ambao pia wamekuwa approach kama Arsenal.
Kulikuwa na wengi wengine, kulikuwa na Liverpool, Manchester pia, but Manchester ilikuwa mbeleni, kitambo kidogo.
Kitambo Manchester United, City.
Manchester United.
Okay, na wao pia ilikuwa ni issue gani mpaka wakakwama?
Ha?
Ilikuwa issue gani mpaka wakakwama?
Siwezi jua, maanake ni club to club. Sasa singeweza jua.
Okay. Na Liverpool?
Hata club to club.
Club to club. Na Liverpool ilikuwa mwaka gani?
Hii nikikuja sasa, hii msimu nikikuja nikienda Tottenham.
Ah. Okay, sawa sawa. Lakini ile kutoka moyoni kabisa. Kuna klabu ambayo una mapenzi nayo tofauti na Tottenham England, ambao unasema dai bana natamani siku moja ningekuwa na jezi pale.
Kitambo ilikuwa ni Manchester United. Kitambo ilikuwa Manchester United, lakini sasa hivi kidogo ni ile club naichezea, Tottenham.
Tottenham. Sawa sawa. Na unakunywa pombe?
Sijawahi hata test.
Hata hujawahi kutest.
Sijawahi.
Starehe yako kubwa ni nini? Ukiwa free, ukiwa hauko kazini.
Kutulia tu. Kutulia hivi mimi niko sawa.
Kutulia. Lakini kutulia kuna vitu vinakutuliza. Unacheza games, videos.
Video games, chochote, lakini mimi kutulia, starehe yangu kutulia.
Kutulia.
Na rafiki. Hivyo kuenjoy tu.
Okay. Na wife kidogo fresh.
Na wife. Dem wife.
Dem. Haujaoa bado?
Hapana, sijaoa.
Una mpango wa kuoa?
Bado, lakini itakuja tu. Kila kitu unajua ina muda wake.
Itakuja. Lakini shemeji mtarajiwa yupo?
Yuko.
Yupo. Ni Mkenya pia?
Eh?
Ni Mkenya. Pagumu hapo.
Hiyo ndio kuja kuambia hiyo.
Utakuja kusema eh?
Yeah.
Lakini anatoka Afrika ama atoke Afrika?
Kidogo sijui, kidogo ndio tuko bado, unajua ndio ile kujuana.
Kujuana.
Yeah.
Lakini anatokea Afrika.
Bado sijamuuliza, namuuliza. Bado sijajua anatoka wapi.
Okay, sawa sawa. Hamna neno, mimi nitaisubiria hiyo.
Safi.
Wewe unafanya kazi na wazungu. Kuna discipline gani ambayo ipo ofisini au kwenye kazi ambazo unazifanya na wao? Unaona kabisa hii haipo Afrika.
Nafikiria kwanza ni time. Time kule wana time ni time, time is everything. Unajua wakisema tupatane saa 4 ni saa 4. Ukuja saa 4 dakika 1 noma.
Acha bwana.
Time.
Time.
Hiyo ni ile kubwa.
Ehe, nyingine?
Nyingine naweza sema pia discipline. Huko wanaangalia sana pia discipline. Na discipline ni mambo mengi. Discipline ni kupumzika vizuri, unakuwa na hiyo, unajua kupumzisha mwili, vitu kama hizo.
Okay. Sawa sawa. Na vyakula.
Na vyakula pia unavyotumia.
Wana
Wapendi fast food kama unajua kwa wewe ni mchezaji. Fast food ni mbaya kama uko kwa season. Lakini ukiwa kwa off season unaweza tumia hiyo, una muda wa kutrain na kukata.
Okay.
Lakini sasa kama unaendelea, kama ndio mko kwa msimu inaendelea, hauwezi tumia vitu kama hizo.
Okay. Sawa, na kwenye image yako wakoje? Wanakulimit kwenye kufanya appearance kwenda sehemu na nini?
Image ya nini?
Kwa mfano kuna mastaa ambao unakuta mabosi wao hawataki wa appear ama watokee kwenye appearance ovyo ovyo. Wao wanafanya hivyo limitation pia kwako?
Inategemea ni appearance gani. Inategemea.
Okay.
Kama ni appearance ya ku nurture talents ama kufanya Kitu inaweza fanya kitu, yani inaweza kuletea, inaweza kuwa positive kwa jamii. Hiyo ni sawa.
Okay.
Hawana tatizo nayo.
Lakini nyingine ni lazima upitie kwao kwanza. Tofauti na hizo.
Inategemea. Inategemea, maanake si tu club peke yake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na we ni mmoja kati ya viungo wazuri sana England. Na tofauti na wengine, wengine wao wanatambo sana, wanajitamba sana, utaona kwenye social media, utaona kwenye mitandao mbalimbali each and every day. Wewe kwako haipo hivyo. Ni kwa sababu gani?
Nafikiria mi hujaribu kuishi vile yani nilikuwa, sipendagi kubadilika. Sipendi kubadilika ati maana nimefika pale tena nibadilike, ati sijui nimebadilisha marafiki, nimebadilisha tabia, hapana. Mimi hutaka nikae vile nipo, najaribu sana mpira isini change ama fame isini change. Manake huwezi jua, unajua? Kusahau pale umetoka ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo mi huwa najaribu mara kwa mara kukumbuka mahali nimetoka na kujaribu kuwa tu down to earth.
Sawa sawa. Okay. Na kwa Kenya, unatokea Kenya, unatokea Afrika Mashariki, kuna vitu gani ambavyo umekuwa ukivifanya au una plan za kufanya kusaidia vipaji vingine na nchi zako na nchi yako pia?
Najaribu sana kufungua nini academy. Alafu pia kuna vitu vingine siwezi visema hapa kwa maanake lazima sizifanyi peke yangu.
Sawa.
Lazima kwanza tuzikamilishe, alafu hiyo labda ndaambia baadaye.
Okay.
Alafu pia nikikuja holiday niko napanga kutembelea ma academies, kujaribu kufanya pia nao mazoezi, at least kumotivate wale vijana na kuwaonyesha pia wanaweza.
Yeah.
Na pia watie bidii, unaona? Mpira ni bidii na pia na kujiamini.
Okay. Na akademi ambayo umeisema unaifungua lini?
Iko kwenye process, iko kwenye process. So ikimaliza pia hiyo mambo tukisha kamilisha ndakuja tena.
Okay.
Niko sure sitangojea invitation, ndakuja kwako afu nitakwambia.
Nashukuru sana. Sawa, na tumekuwa tukisikia wachezaji wa England wakilipwa mishahara mikubwa sana na wengine wanasema kodi inakatwa ni kubwa sana. Ni kweli?
Ndio, unajua kodi inakatwa ni kubwa, lakini wanakulipa mshahara kubwa. Kwa hivyo haigusi mahali.
Haigusi.
Haigusi mahali nafikiria, kwa sababu ukienda pale wewe una negotiate kiwewe, unajua labda watakupatia kitu unataka, unaitisha ile basi, labda unaitisha ile bunda kubwa, alafu ikatwa tax bado uko salama. Lakini nafikiria ni mzuri sana.
Kwa mfano kodi ambayo wanaikata inaweza kuwa ni kama asilimia ngapi hivi?
Ni kama 40%.
40%. 60 ndio unabaki nayo. I say. Anyway, vijana wengi wa Afrika pia wakikuwa unajua kama wewe unacheza England na nini, yani unaona kama tayari umeshafanikiwa vizuri sana. Kuna kitu gani ambacho umekuwa ukitamani kukinunua na bado hujaweza kukinunua?
Mimi hata sidhani kama kuna kitu natamani, kwa sababu mimi sipendi hiyo maisha ya mavitu hiyo ati magari sijui nini, sipendi. So hakuna kitu ya kunini.
Okay.
Alafu kitu kingine napenda ni kusaidia wale, yani hiyo ndio kitu mimi natamani kusaidia, kujaribu kusaidia wale hawajiwezi.
Okay.
Najua ni ngumu kusaidia kila mtu, lakini pali naweza fika nikisaidia huwa inanifurahisha sana. Naishi, nashukuru Mungu, naishi fresh, naishi vizuri, familia yangu pia wako vizuri, so hapo hakuna tatizo, naishi tu maisha sawa kwangu. Hizo vitu kama hizo mi hazini, naweza sema vipi, hazini, ndio ni vitu tu za maisha, lakini si ati haziwezi niletea tofauti katika jamii ama haziwezi ni separate, naweza sema haziwezi separate na watu wengine.
Okay.
Nabaki tu ile ile.
Okay, sawa.